Mapenzi tu. So, kuna hii time tulikuwa tumekosana na bwanangu, yaani sasa my ex husband. Tukishakosana, mimi nimeenda nikajitafutia nyumba na nikaanza kukaa peke yangu. Mapenzi imenishinda, marriage imekataa. After kukaa pale peke yangu, si akanifata tena, akakuja akanidanganya as always. Nikarudi tena box. But sikuwa ati nimerudi ile kabisa, nimekubali kurudi huko. Sasa mzee akaona ni sinaishi peke yangu, Ashaanza kuona huyu nikimwacha. Hey, akaanza kujileta pale, anakuja analala hapo kwangu, aendi kwake sasa. Like ni kama sasa amehamia hapo kabisa. Mimi juu bado nilikuwa in love, nimemwacha. Nimemwacha tu, anakuja analala hapo, anaenda, ashaanza sasa kunicontrol ile like sasa kabisa. Na saa hiyo mind you, ni mimi najilipia rent hapo, Hajakuja kunilipia pale, ni kwangu. So akaanza tu zile tabia, kitu yenye ilikuwa inanifanya nitoroke mimi ni juu alikuwa mviolent, eh? Ashanifuata kwangu tena ameanza kukua violent mahali ile nyumba yenye mi najilipia. Sasa siku moja wacha msee akuje, sijui ni nini ilifanya acha anza kunipiga tena kwa ile nyumba yangu mahali amenifata, alinitandika. Mimi nikasema hapana, hapa umenifata msee kwa nyumba yenye naita kwangu, umekuja tena kunitandikia hapo, sitavumilia vile nilikuwa navumilia. Mimi ndio huyo nikaanza kupiga nduru, majirani nisaidie. Majirani wanashangaa ni nini, huyu msichana tunamuonanga akiishi hapa peke yake, kwani rada ni gani tena?